Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Mijikenda Alerts TV Online. Siku hii ya leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na historia ya nguli wa mziki anayefahamika kama Mbaraka Mwinshehe. Na kwanza kama tunaanza historia ya Mbaraka Mwinshehe, basi ni kwamba wasifu wa nguli huyo unaelezea kuwa alizaliwa Juni tarehe 27 mwaka 1944 mjini Morogoro. Mbaraka alikuwa na vipaji vingi vikiwemo vya kutunga na kuimba nyimbo ambazo zilikuwa zikiburudisha, zikielimisha na kutoa maonyo kwa jamii. Mbaraka alikuwa bingwa wa kupiga gitaa la solo ambalo alimudu hadi kufika kuitwa International Soloist. Aidha, aliweza kuongoza kwa ufanisi mkubwa bendi za Morogoro Jazz kwa bendi yake ya Super Volcano kwa miaka tofauti. Mwinshehe alikuwa mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto 12, kati yao ni yeye na wadogo zake Zanda na Matata ndio waliokuwa wanamuziki. Zanda alikuwa mwimbaji wa nyimbo za kizungu katika bendi ya Morogoro Jazz na Matata alikuwa akichanganya drums katika bendi hiyo hiyo. Baba yake Mzee Mwinshehe Mwaruka alikuwa wa kabila la Waluguru, msomi aliyekuwa karani katika mashamba ya Katani. Mama yake alikuwa wa kabila la Ngoni. Kwa mujibu wa maelezo ya familia, babu yake Mbaraka alikuwa wa kabila la Wadoe kutoka Bagamoyo. Alipelekwa na wakoloni kijiji cha Mazenga Kisarawe mkoani Pwani akawe chifu wa huko. Baada ya kutawazwa kuwa chifu, alioa wake tisa na kupata watoto zaidi ya 50 akiwemo baba yake Mbaraka, Mzee Mwaruka. Tungo za nyimbo za Mbaraka zimejaa maudhui mema ambazo zilipandisha chati hadi kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya wasanii waliokwenda kuiwakilisha Tanzania katika mji wa Osaka nchini Japani mwaka wa 1970, ambako kulifanyika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Expo 70. Tanzania iliwakilishwa na wasanii kadhaa akiwemo Mzee Morisi Nyunyusa, mlemavu wa macho aliyekuwa na kipaji cha kupiga ngoma zaidi ya 10 kwa wakati mmoja. Wengine walikuwa wanasanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kundi la Brass Band toka jeshi la polisi lililokuwa likiongozwa na Mzee Mayagilo. Aliporejea toka Japani, Mbaraka alitunga wimbo uitwao Maonyesho ya Japani, akisimulia jinsi mafanikio makubwa yaliyopatikana katika maonyesho hayo. Kwa upande wa elimu, Mbaraka Mwinshehe alipata huko Kisarawe Middle School mwaka wa 1963. Baadaye akaenda mjini Morogoro kuendelea na masomo. Mbaraka yaelezewa kwamba aliamua kuacha shule akiwa darasa la 10 ili awe mwanamuziki. Kisa cha kuacha shule ilitokea siku moja mwaka 1965, mwanamuziki wa Morogoro Jazz wakiwa wamepumzika nje ya klabu yao, Mbaraka Mwinshehe alipita karibu yao akiwa kabeba begi kubwa. Walipomuuliza anaenda wapi muda ule ambao anatakiwa kuwa darasani, aliwajibu kuwa hataki tena shule, ameamua kwenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Mwanamuziki hao walitumia busara wakamkalisha chini na kumsihi alale pale klabuni. Madhumuni yao ni kwamba walitaka Mbaraka aweze kufikia kwa utulivu juu ya uamuzi yake ya kuacha shule. Kesho yake mwanamuziki hao walishikwa na bumbuwazi baada ya kumkuta Mbaraka akifanya mazoezi ya kupiga gitaa. Kabla ya hapo walifahamu kuwa yeye ni mpulizaji wa firimbi. Kwa kuwa walikuwa na shida ya mpiga gitaa la rhyme, walimshauri aache safari ya kwenda Dar es Salaam, abaki kwenye bendi yao kama mpiga gitaa. Hilo naye alikubali. Mbaraka alijikuta amekubaliwa kujiunga katika bendi hiyo pasipo na matarajio. Wakati huo ni wapiga tarumbeta, saxophone na gitaa la solo pekee ndio waliokuwa wakilipwa mshahara kwa mwezi. Wengine wote walikuwa wakipata posho kidogo kila lilipokuwa densi likichezwa kwenye hafla waliokuwa wamealikwa.
Siku moja mwanamuziki wa bendi hiyo ya Morogoro Jazz walialikwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano kati yao dhidi ya bendi ya Kilwa Jazz. Baada ya kuondoka, Mwinshehe alitikisa kiberiti kwa kugoma kwenda Dar es Salaam kwa kuwa alikuwa halipwi chochote. Kwa mara nyingine tena, busara na hekima za viongozi wa bendi hiyo zilitumika. Wakakubali kumlipa mshahara wa shilingi 120 kwa mwezi. Mpiga solo ambaye aliyekuwa akilipwa shilingi 150 naye akatunisha misuri kwa kugoma kwenda Dar es Salaam kwa hoja kwamba mpiga rhyme hastahili kupata mshahara huo wa kiasi kikubwa. Mbaraka akawatoa hofu viongozi hao juu ya mgomo wa mpiga solo huyo, akasema kuwa yeye ataweza kupiga pia gitaa hilo. Bendi ya Morogoro Jazz ikienda Dar es Salaam huku ikiwa imejawa na tashwishi juu ya ushindi uliokuwa ukikabiliwa kati yao na bendi ya Kilwa Jazz. Wakati huo bendi ya Kilwa Jazz ilikuwa tishio ukizingatia wanamuziki wakubwa waliokuwepo katika bendi hiyo akina Ahmed Kipande, Kasim Mapili, Juma Mrisho, Ngulimba wa Ngulimba na Duncan Jilima. Viongozi hao wa Morogoro Jazz walikabidhi gitaa la solo Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, na bila ajizi siku hiyo nyota ya jaha ilimwangazia upande wake. Alicharaza gita hilo kwa umahiri mkubwa katika nyimbo zote zilizokuwa zimepangwa. Hadi mwisho wa mashindano bendi ikaibuka kidede kwa kuwa ushindi. Baada ya tukio hilo ambalo halikutegemewa na wengi, Mbaraka Mwinshehe akapandishwa mshahara hadi akafikia shilingi 250 kwa mwezi, ambazo zilikuwa ni kiwango cha juu sana miaka hiyo. Mwinshehe alikuwa na kipaji cha ziada ambacho wanamuziki wengi wamekosa. Alikuwa na uwezo wa kuimba huku akiling'ung'uta gitaa la solo. Aliwahi kutunga, kuimba na kushiriki kikamilifu kupiga gitaa la solo nyimbo nyingi za bendi hiyo. Baadhi ya nyimbo hizo ni kama Shida, Nateseka, Safari Sio Kifo, Dina Uliapa, Maudhi, Penzi la Mashaka, Heshima kwa Vijana, Harusi Imevunjika, Mshenga Namba Moja na Nisalimie Zaire. Wimbo huo Nisalimie Zaire aliutunga kwa ajili ya kumuaga rafiki yake mpigaji gita la rhyme na kuimba sauti ya pili Coco Malali, aliyekuwa raia wa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alikuwa akipiga gitaa kwa bendi hiyo. Walikuwa marafiki walioshibana sana, na mara alipoondoka ndipo akamtungia wimbo huo. Nyimbo zingine zilikuwa Baba Mdogo, Mwese Kibena, Naogopa Wanisumbua, Ni Siku Nyingi, Regina, Kwa Ajili Yako na Dr. Krehu. Wimbo huo aliutunga mahususi kwa ajili ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Iringa wakati huo, Dr. Krehu, aliyeuawa na mkulima aliyejulikana kwa jina Mwindi, ambaye baada yaelezwa kuwa alihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Nyimbo zingine alizotoa nazo Mbaraka ni za Harusi Imevunjika, Mapenzi Shuleni na Sembuli. Wimbo huo wa Sembuli ulikuwa na maombolezi ya kifo cha marehemu Gibson Sembuli aliyekuwa mzaliwa wa Morogoro na mcheza kandanda katika mkoa huo. Baadaye alijiunga na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam hadi kifo chake. Zingine ni za Matlida, Nililia Raha, Nikupendeje, Mapenzi Yanitesa, Jogoo la Shamba na nyingine nyingi. Ya mfano mwingine ni pale alipotunga wimbo akiwa ni kijembe mahususi kwa hasimu wake wa mkubwa kimziki Juma Kilaza aliyekuwa akiongoza bendi ya Cuban Marimba. Bendi ya Morogoro Jazz alikuwa na mwanamuziki mahiri ambao walifikisha katika mafanikio hayo. Kwa uchache na kutajia majina ya baadhi yao, walikuwa ni akina Mzee Seif Ali, Tosi Malekela, Suli Bonzo, Kilongola, Lanzaro Bonzo na Mpalanje. Wengine walikuwa Kazingoma, Simaro, Kansansa, Kasinde, Matata, Zanda Ngokoko, Atman na Pascal. Kipindi hicho wapenzi wa mziki waliweza kuondoka Dar es Salaam kwenda mjini Morogoro kuvinjari siku za mwisho wa wiki katika bendi ya Cuban Marimba au Morogoro Jazz.
Baadaye mwaka wa 1973 Mbaraka Mwinshehe alijitoa toka katika bendi ya Morogoro Jazz aliyokuwa ikipiga katika mtindo ya Masika, Likembe, Zolelanga, Sululu na Mahoka. Akaunda bendi ya Super Volcano ikisaidiana na Charles Kasembe. Yeye akaendelea kuwa kiongozi wa bendi hiyo hadi mauti yake yalipomfika. Nguli huyu alikumbwa na mauti baada ya kupata ajali ya gari iliyomfupisha maisha yake ya mwanamuziki huyo Januari tarehe 12 mwaka 1979. Kwa mujibu wa shuhuda wa ajali hiyo aliyejulikana kwa jina Zebedee Jafet Kinoka maarufu kama Super Zex, alieleza kuwa kifo cha Mbaraka Mwinshehe kilitokea majira ya saa 7 mchana Januari tarehe 12 mwaka 1979 alipokuwa anatoka maeneo ya Kisauni hapa nchini Kenya, Mombasani. Alisema kuwa mwanamuziki huyo alikuwa ameenda kumtembelea Mtanzania mwenzake aliyekuwa akimiliki hoteli huko maeneo ya Mombasa. Kinoka alisema alipofika karibu na kanisa la Kongowea aliona gari aina ya Peugeot 404 lenye rangi nyeupe likitoka upande wa Bushba. Gari hilo lilikuwa katika mwendo mkali, liligonga roli moja lililokuwa likitokea upande mwingine. Watu waliokuwa karibu wakakimbilia kuangalia ajali ikiwemo yeye. Mara mmoja akamtambua Mbaraka na kuambia watu kuwa huyo alikuwa ni mwanamuziki Mtanzania anaitwa Mbaraka Mwinshehe. Iliyolazimu kuanza kukata mabati ili kumwondoa Mbaraka aliyekuwa amebanwa miguu katika gari lile ambalo bado alikuwa bado yuko hai. Wakati kazi hiyo ikiendelea, Zebedee alikimbilia kwenye baa ya Kengeleni ambako bendi ya Jamhuri Jazz ya Tanga ilikuwa ikitoa burudani ya muziki. Akawaambia kuwa mwenzao kaumia sana, nao wakatoka mbio kwenda kushuhudia. Walifanikiwa kumtoa Mbaraka kwenye gari hilo, akakimbizwa hadi katika hospitali ya Makadara mjini Mombasa. Zebedee pia akatumwa kuwatafuta wanamuziki wa bendi ya Super Volcano ambao wakati huo walikuwa wameanza kupiga mziki mwanzo, wakimsubiri Mbaraka katika ukumbi wa baa ya Zambia. Wanamuziki walipofika hospitalini hapo, wakaambiwa watoe damu ya kumwongezea kiongozi wao Mbaraka Mwinshehe. Kila mmoja akaanza kumkwepa kutoka kutoa damu kwa visingizio mbalimbali. Baada ya muda mchache, Mbaraka Mwinshehe akafariki dunia akiwa na umri mdogo wa miaka 34 tu. Mwili wa Mbaraka ukasafirishwa hadi mpaka wa Tanzania na Kenya, ukapokelewa na ndugu, jamaa, marafiki, maofisa, mawaziri ya utamaduni. Baadaye mwili wa Mbaraka Mwinshehe ukazikwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwake Mzenga, wilayani Kisarawe, mkoa wa Pwani. Mwaka huu umetimia mwaka wa kuwa Watanzania bado wanasherekea siku za Mbaraka Mwinshehe, kwani ifikapo tarehe 12 Januari Watanzania na pia wapenda wa mziki wa Volcano huweza kusherekea na pia kuweza kusherekea maisha ya Mbaraka Mwinshehe. Hapo ndipo tunafikia mwisho wa historia ya nguli wa mziki kutoka Tanzania anayejulikana kama Mbaraka Mwinshehe. Hakikisha kwamba kama ndipo mara ya kwanza unakuwa unatutazama ama unakuwa unatusikiza hapa ndani ya Mijikenda Alerts TV Online, kumbuka kwamba hakikisha kwamba umesubscribe ili kwamba usikose vitu vyovyote ambavyo tutakuwa tunaviweka hapa ndani ya studio yetu. Hii ni Mijikenda Alerts TV Online.